Akizungumza kabla ya mafunzo hayo, mkurugenzi wa ZALIRI Zanzibar Abdalla Ibrahim Ali huko katika kituo cha utafiti Matangatuani amewataka wajumbe wa kamati za kilimo kufuata maelekezo ya wataalamu ili kuondoa changamoto za mbolea. Amesema kilimo chenye tija kinahitaji kuwekewa miundombinu imara.
Hasa kipindi hichi cha vuli, sio wakulima wote ambao wanalima mpunga au mazao mengine, sio wote. Na hiyo imetokana kwa sababu gani? Tunasema mvua sio za uhakika, lakini tumeshaambiwa hapa hii biochar moja kwamba itarutubisha afya ya udongo na vile vile itasaidia kuweka unyevu. Hii ni teknolojia ambayo sisi tunaifanyia utafiti na naamini baadaye tutakuja na teknolojia nyingine zilizokuwa bora zaidi, nafikiri za kutusaidia sisi kuondoa haya matatizo yanayotukabili katika unyevu. Kwa hivyo tunaomba sana katika mafunzo ambayo mtakayopewa, nyinyi ndio mtakuwa pilot, maanake ni mabalozi kutoka hapa. Maanake umepewa mafunzo haya, umeyamaliza vizuri, mtakapokwenda katika mashamba yenu na mabibi shamba, hii elimu muwape mabwana shamba kuhakikisha udongo wetu una afya. Bila ya kuwa na udongo wenye afya hatuwezi kuzalisha.
Akiwasilisha mada wakati wa mafunzo hayo ya matumizi ya mbolea ya mkaa hai, Dr. Masudi Salim Saidi kutoka ZALIRI amewataka wakulima kuchukua tahadhari wakati wa matumizi ya mbolea ili kuepuka changamoto za afya zao, huku mtaalamu wa udongo kutoka ZALIRI ndugu Alhamadi Ali akiwasihi wakulima kufanya utafiti katika mashamba yao kabla ya matumizi ya mbolea.
Vaa barakoa. Sasa usipovaa basi itakuwa hasara kwako. Hasara yenyewe itakuwa ya kiafya, na hiyo ndio hasara kubwa zaidi. Alafu utumiaji wa ile biochar itakuwa ni vumbi vumbi, sawa eh? Sasa hapo uchukuzi wako usiweke juu ya usafiri wako labda.
Sasa kila kitu katika kukifanyia kazi, kwanza lazima uangalie, je, kuna mahitaji ya hicho kwa sasa hivi? Mazao yangu bado napata vizuri na hali iko vizuri, hakuhitajiki chengine, au udongo wangu una shida gani? Hivi vitu lazima viwe vinaangaliwa kwanza, alafu ndo nasema nifanye kitu fulani.
Kwa upande wao wanufaika wa mafunzo hayo ambao ni wakulima wameeleza.
Taiombea Mungu kuifanya na wenzetu kuwafundisha waliokuwa hawajapata masomo ya hapa, sisi tutakwenda iendeleza.
Jifunza hapa, nimejifunza jinsi ya kutengeneza unyevu katika mashamba yetu ambayo tayari yale yanayohitaji kuongeza unyevu.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.